Kwa majina naitwa Gabriel Ngoshi nikiripoti kutoka Basibe TV na leo tuko hapa Kamenge ambapo tumealikwa kwenye sherehe ya ndugu yetu Espoir Mihigo imefanyika Kamenge Mirango Kamenge kwenye kanisa la Bonde la Ufungulifu. Leo palikuwa sherehe kubwa ya kuzindua mziki Amenipenda Alingi Ngai Arangunda kwa lugha ya Kirundi ambayo imefanyika hapa kwetu Kamenge Bujumbura, na ndugu yetu Espoir Mihigo Gospel alikusanyisha baadhi ya watu takribani watu tuseme hatuna idadi, maana hawakutoa idadi ya watu waliokuwa hapa. Kwenye video za uzinduzi wa album ya wimbo yako utaiona. Mbele yetu nimempresent Espoir Mihigo but kuna dada ambaye yuko naye simfahamu kwa majina, anaweza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Bella Ketia. Yeah.
Bella Ketia, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili au nyimbo za profane?
Nyimbo za Injili.
Kwenye wimbo huu Ananipenda nimesikia kuna kasauti kadogo ambako kako na panda na kushuka. Sijui aliyeingiza kale kasauti ni nani?
Ni mimi hapa.
Ni wewe Bella?
Ndiyo.
Okay, nadhani mafans wa Basibe TV watakuwa na huba ya kusikia wimbo huo. Espoir, nikurudie kwako. Kwa majina najua unaitwa Espoir Mihigo Gospel.
Yes.
Sijui kuna jina lingine ambalo watu mitaani wanakufahamu.
Amna, ni hilo hilo la Mihigo Espoir Gospel.
Okay, sitasahau kumuwakilisha meneja wangu Promise Network amenifanya niwe hapa, amenisapoti mpaka nimekuwa Kamenge sasa hivi. Big up sana brother, big up sana kwa kanisa la Bonde la Ufungulifu ambalo limekubali sherehe hii ipite hapa. Espoir, ningetaka kidogo uniambie nini maana ya Alingi Ngai? Nimesikia Alingi Ngai, sijui kwa Waswahili wanaweza kuisikia namna gani, kwa Warundi wanaweza kuisikia namna gani?
Ya, kwa Kiswahili Alingi Ngai inamaanisha kwamba ananipenda. Kwa Kirundi arangunda.
Okay, Alingi Ngai, hiyo Alingi Ngai ni lugha gani?
Lingala.
Maana nimeona baadhi ya cover ambazo zimechapishwa ni hiyo hiyo tu. Sijaona kwamba umeweka labda lugha tatu au lugha mbili ambazo zinaweza kuwaelewesha watu. Ndio maana ningependa kujua hiyo Alingi Ngai, maana tuko Burundi, kuna Warundi ambao wajui hiyo. Kumbe Arangunda njo Alingi Ngai.
Yes.
Kwa Wakongomani saluti sana. Okay, Espoir Mihigo Gospel, wimbo yako ya Alingi Ngai umeiandika mnamo mwaka gani na umerekodi studio gani na video ameshuti nani?
Wimbo huu nimeuandika kwenye huu mwaka, ilikuwa ni mwezi wa sita, ilikuwa kama mwezi wa tatu hivi. Yes. Mwezi wa tatu hivi ndio nimeuandika, nikaingia studio kwa Samvura Classic Le Bon ndiye ambaye amefanya audio na aliyefanya video ni Emi Pro.
Emi Pro Buja Records.
Yes.
Okay, sawa, tumurudie kwa dada hapo. Dada, ulipopata wito wa wimbo wa Arangunda ambao unazungumza kwamba ananipenda Alingi Ngai, she love me in English. Sasa ulipata huo wito wa Bwana Espoir ulichukulia namna gani? Kipindi amekwambia kuna nyimbo ambayo unatakiwa uingize sauti, sijui umeichukulia namna gani?
Nimechukulia vizuri kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Yeah.
Ni kazi ya Mungu na si pia tunaifanya hiyo, na kwa sababu ni kakaangu pia na nimeipenda sana na tunapenda tushirikiane kwa kazi ya Mungu. Ndiyo.
Okay, asante sana. Nikuulize swali nyingine kwenye huu wimbo ambao nimesikia hapa, nimesikia tu una ni nani ni wanaita nini refrain ambao uko Alingi Ngai.
Alingi Ngai.
Okay. Haungependelea Bwana Espoir akupatie wanaita nini couple ambayo utaimba na wewe kama vile mwanamke? Tumeona wakina Rose Muhando wakitamba, wakina Bahati Bukuku wanaimba, hata akishirikishwa kwenye mziki lazima sauti yake naye, hata kwenye video utaona kweli ameshaini na ameimba vizuri kwenye hiyo akapela. Haukupendelea upate akapela zaidi ya kuweka sauti kwenye refrain?
Okay. Haikukuwa tatizo kwa sababu mimi ndio nimemwambia kama nimekuwa na mambo mengi sana. Nikiwa kutia refrain haina shida, lakini kwa kuplay kwanza itakuwa vigumu.
Yeah.
Ndio maana nikamwambia kwanza acha kwa nimbe refrain, mengine atakia baadaye.
Mpenzi mtazamaji wa Basibe TV, kama gisi nilivyokuambia leo tumekuandalia content kubwa ambayo ni uzinduzi wa wimbo wa Alingi Ngai wa Espoir Mihigo. Ameshirikisha wasanii wengine wa nyimbo za Injili kushiriki kwenye uzinduzi huo. Maana nimemwona Francois yuko hapa, nimemwona Jedone kama evangeliste yuko hapa, nimeona wakina Praise Katenga walikuwepo hapa, lakini nimeona kwamba wameshatoweka kwa sababu ya shughuli nyingine. Kwa hiyo wimbo wa Alingi Ngai kwako dada, umeuchukulia namna gani kama historia ya maisha yako? Maana sijui kama umeshawahi kuimba nyimbo zingine ambazo labda hatujui sisi hapa, au ndo wimbo wako wa kwanza unaingiza voice.
Hapana. Kwa sababu na mimi kuna kanisa nashiriki inaitwa Maranatha, niko mwimbaji pale, pia ni kiongozi wa watoto na kiongozi wa kwaya kubwa ya kanisani pale, na kuna nyimbo tuko nazo.
Yeah.
Na kipindi aliponiambia kama atatoa hii wimbo, nimesikia na mimi inanijenga, kwa sababu kuna kitu pale anaimba Yesu wangu sitakusaliti pale.
Yeah.
Kuna mambo mengi tunapitia inatuma tunamsaliti Yesu, mambo mengi sana, hasa ukikuwa na pesa. Kuna watu wakishakuwa na pesa wanamsaliti Yesu.
Ndio.
Ndio maana na mimi imenijenga, kumbe tukikuwa na Yesu pako wengine wanamsaliti Yesu, tukikuwa na pesa kuna wengine wanamsaliti. Najisikia acha na mimi niingie kwa kabisa kwa hii nyimbo.
Asante sana. Sasa kwa kuandika ule wimbo Espoir Mihigo alikushirikisha mwanzo mpaka mwisho?
Hapana, si akunishirikisha sana.
Na kwa sasa hamna project yoyote ambayo mnaweza kufanya na Espoir ili mfanye wimbo nyingine kama kubwa kama hii? Maana nimesikia kweli mumeimba vizuri na ni wimbo kubwa, ila kwenye comment watu najua wataipata na wataiomba, tutawafikishia nayo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hakuna nyimbo nyingine?
Ipo tu, iko nakuja.
Unaweza kutuibia hata kasiri kadogo kama katitre kidogo tusikie.
Naweza nikamsaidia hapo kidogo kwa sababu unajua kwamba hajaibana vizuri.
Yeah. Ndio.
Ya, lakini naamini kwamba ikishakuwa vizuri kabisa, tukishaipanga vizuri anaweza kaimba bila problem.
Okay, asante sana. Tuko kwenye kanisa la Bonde la Ufungulifu ambapo yani seremoni hii imepita na naona kuna watu wengine ambao bado wanahitaji tuwafikie. Vipi, mnaweza kutupatia hata kuna maneno nimesikia Espoir, nirudie kwanza. Nimesikia unasema nasimwa. Nasimwa sijajua inamaanisha nini. Nimeusikia vizuri nasimwa.
Nasimwa ni lugha yetu ya Kongo kwa sababu mimi naweza nikasema ni lugha yangu, ni lugha yangu. Na niliwahi kusema nikasema kwamba hakuna wimbo yoyote ambao nitatoaga ambao nitakosa kuweka lugha yangu. Hata kuwe tu neno moja ikuwe tu ndani. Kwa sababu ushangalia wenzetu wa Nigeria, wa Tanzania wapi, japokuwa wanaimba Kiswahili ni kingi, lakini kuna neno ambao anaweza katupa hata moya ya lugha ya kwao. Wa Nigeria nao pia anaweza kaimba English lakini hata wao kuweka ya kwao. Wa South Africa ukishafuata wanasema Kiingereza sana lakini hawakosi kuweka Kizulu chao.
Yep.
Yaani ni kutaka kuthamini pia lugha yangu kwa sababu ni lugha ambayo napenda sana.
Yani in short ulikuwa unataka kumaanisha kuwa ni lugha ambayo unatakiwa na wewe kuisambaza ulimwenguni pote ili watu wapate kujua lugha yako.
Yes.
Na inaitwa lugha gani hiyo ambayo nimesikia nasimwa?
Yes. Kifuliru.
Ah, okay, ni Kifuliru kutoka tarafani Uvira, kwenye plene ya Ruzizi.
Yes. Yes.
Okay, sawa Espoir, nadhani mnaweza kutupatia akapela kidogo sehemu ambapo ulipenda kwenye huu wimbo.
Mimi kote nimependa lakini naweza nikaimba tu kadogo kwa sababu
Yaani pendelevu sana ambao unaweza penda.
mashairi yote ambayo yako kwenye ile wimbo yananijenga.
Yep.
Sasa nikisema kwamba mimi napenda hapa sana, yani nyimbo yote napenda. Unaona? Naweza nikatoa tu popote pale.
Okay, begin, twende.
Ni kipi kinitenganishe nawe?
Hakuna,
Ni kipi kiniweke mbali nawe?
hakuna,
Je, ni shida?
hapana,
Je, ni magonjwa? Mimi wako wewe ni wangu Baba.
Yesu wangu sitakusaliti.
Je, ni shida? Je, ni magonjwa? Mimi wako wewe ni wangu Baba.
Sitakusaliti.
Asante sana. Woo! Asante sana, nimefurahi sana kusikia hii akapela ambayo mnaongelea kwamba ni kipi kinitenganisha na wewe, ni kipi kinifanye nikusaliti.
Asante.
Ni content kubwa na umewaza vizuri sana kutokana na wimbo jinsi ulivyo. Acha nikusihi kuwa Wakina Rose Muhando na wasanii wengine wa nyimbo za gospel ambao kwa sasa dunia inawajua, walianza kama wewe na walianza kufanya ushirikiano na wanawake wengine na wanaume pia, wamefanya mziki upeperuke hapo juu.
Asante.
So swali langu la mwisho ningetaka kujua kwa sasa una nyimbo ngapi ambazo umesha kufanya?
Nyimbo ambazo nazo ni tatu tu.
Nyimbo tatu ambao unaweza kutupatia title kidogo?
Yes. Title kuimba.
Ya titre ya kwanza.
Ah, title. Aya, hiyo malugha yenu Kiingereza wewe inasumbua sometimes bana.
Sorry.
Ni riri mwana umfuli runyewe Kiingereza ndayo ni hivi.
Big up.
Kuna ambao inaitwa Nasubiri na ingine inaitwa Nahitaji.
Okay. Yeah.
Nasubiri ni wimbo ambao nitatoshea remix muhimu siku tu hapa na kushuti na video direct.
Yeah, inspiration unamuonaje aliyekuwa kocha wako na sidhani kama kwa sasa ni kocha wako Francois? Nimesikia kwenye masikio yangu anasema kwamba anatarajia kufanya featuring na wewe. Vipi wewe umeichukuliaje hiyo kauli yake?
Ni jambo la thamani sana na la kufurahisha kwa sababu ukishasikia aliyekuwa mwalimu wako na kuomba wewe mwanafunzi featuring ni jambo la heri sana. Na naamini niko naogopa kusikia mwalimu wangu ananiomba tuimbe, maana ataniua. Niko naogopa sana. Lakini naamini pamoja na uwezo wa Mungu tutajitahidi kidogo.
Okay, sawa, naona muda umetukimbia sana, maana tuna watu wengine ambao tunatakiwa tuwaulize maswali mawili matatu kuhusiana na sikukuu ya leo na jinsi walivyokubali wito wako. Kwa hiyo tungemrudia kwa dada atupatie neno la mwisho ambalo ameona kwenye huo wimbo, kilichomfurahisha sana zaidi na sikukuu ya leo ameichukulia namna gani?
Ya, siku ya leo nimechukulia vizuri sana na nimeipenda sana. Pia nashukuru tena kwa Gospel Mihigo Espoir, na uendelee hivyo hivyo. Uendelee hivyo hivyo. Na swali lingine umesema?
Kitu ambacho kilikufurahisha sana kwenye huu wimbo ambacho labda unaweza kuwahimiza watu wengine wapate ushauri kutokana na wimbo.
Ya, kitu ambacho kimenifurahisha kwenye hii nyimbo ya kwanza, sisi tunapenda kuimba Lingala wa Kongomani. Tunapenda ndio.
Kumbe wewe ni Mkongo? Okay.
Ya Lingala na gisi amechanga lugha ni vizuri.
Yep.
Ni vizuri ili wengine wamuelewe, inakuwa vizuri, lakini kuimba tu lugha moja na wakati tuko mwinchi ya watu inakuwa shida.
I mean, waimbaji wa nyimbo za Injili tumekuwa pamoja leo na Espoir Mihigo. Ningetaka nimupatie neno la mwisho hata kwenye sekundi ngapi tu, atuambie alichokipokea leo na alichokiona leo kwenye uzinduzi wa nyimbo yake, amekichukulia namna gani?
Nilichokiona leo sikuwa nategemea kwamba inaweza kukua hivi, yani imekuwa kama surprise kwa sababu nadhani mmeona makubwa ambayo yametokea.
Yeah.
Na naamini kwamba tunaweza tutafanya mengine makubwa kuliko haya.
Yeah.
Na furahi sana kabisa kwa wote ambao waliojitokeza kunisapoti. Nafurahi sana sana kabisa. Naamini kwamba tutazidi kupambana ili tupate kufikisha injili ya Bwana wetu Yesu Kristo sehemu.
Woo, asante sana. Tulikuwa na Espoir Mihigo kwenye platform zake za YouTube, Facebook na Instagram, anatumikisha jina la Espoir Mihigo Gospel. Ukitaka kusubscribe channel yake usisahau pia kutuwekea alama ya kengele kwenye channel yetu ya Basibe TV ili kutusukuma mbele, kuboost channel yetu vizuri, ili uwe unapata actuality ambazo zitakufanya wewe ufurahie megabytes zako ambazo unazitumia kila mara kila siku kwenye social media. Asante sana, tutakaribisha wengine, maana tuna mama mmoja ambaye tunataka tumuulize maswali kuhusu mwaliko wa leo na bwana.